Zombie.
Shukumisa umzimba. Masikhohlwe ngenkinga.
Hii nyumba sasa ilipotokea haya mauzauza, mimi naanza kuchoka na njaa, msosi wangu sijala vizuri, umpotea ghafla, naona paka ghafla, naona mizuka. Ndio maana nikasema mshahara 300,000 karahisisha mapema tu kwa 300,000 sawa. Korido yote na nini. Na mimi sasa huku hamna mtu. Nyumba iko free. Gesi gani nakuwa nani mauzauza? Eh? Hii kazi imenichosha mchana tu hapa, usiku hujafika. Mauzauza yote haya na hapa mwisho saa 4 ndo narudi nyumbani. Hii kazi mwanamke wangu lazima nimwambie imeishinda. Shiba nienda una maani vibwangu mbwangu haviishi. Akapuruguchu. Umetokea wapi huko? Ah? Napokuuliza ujibuki. Umetokea wapi huko?
Umetokea mlangoni.
Mlango gani? Mimi milango yote nimefunga. Na kila siku napita humu ndani sijawahi ona mtu. Naenda narudi na milango yote imefungwa. Wewe umepita wapi?
Mlangoni ndo unaojua wewe.
Mlango gani? Ah, kwa hiyo unanijibu jeuri. Eh? Unaujua upanga?
Sasa huo ni nini hicho? Si ni kama bua tu hiyo.
Wewe anajiaminije huyo?
Au tufanye testi kwa.
Kwa hiyo unanijibu jeuri, uelewi madhara ya upanga. Unataka nikuonyeshe vitendo. Eh? Nionyeshe vitendo. Bwana. Chapati. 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 Sasa nitulie nicheki mambo ya UEFA. Santiago Bernabeu. Eh? Au niangalie La Liga. Ah, leo Yanga anacheza bwana, mambo ya Pacome. Huku Pacome huku Chama. Chama huku Dube. Hadi la. Eh. Umeme au nini? Mbona TV haiwaki? Eh? Sio washa mara moja inawaka. Au kingamuzi kimeyumba. Ah, itakuwa kingamuzi kimeyumba. Ah, kama niangalie kwenye kingamuzi. Hapa kiko sawa. Labda kingamuzi niangalie kwanza kama kitakuwa sawa. Nasikia makelele. Wameweka kikao nini hao? Eh, bwana. Wanazungumza nini pale watu? Wameganda juu ya paa. Hani mchana ni wachagui yani. Hey.
Vipi mkula jeje huko? Naona wapata sehemu nzuri yenye mandhari safi kabisa. Mi hapa wapata raha iliyoje, ila naona chenga wapoteza dira, yeye waenda kutulia kwenye shoti. Sijui kama wale walinzi hawajamkamata leo.
Ha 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 ha. Mchafu uko kwenye tenki, naona hilo tenki lataka kupindukia wewe.
Masikhohlwe ngenkinga.
Huyo naye anaanza kulamba vingamuzi visiingize umeme humo ndani. Lindeni vizuri huko, maana najua nyie wote akili zenu ni fyatu, mmeshafyatuka fyatu. Mlinde vizuri, sawa?
Kuya. Hey. Mwingine kwenye DCV. Mwingine kwenye bomba la tenki la maji. Mwingine ay. Kwenye nyumba kule. Hey, baba wameweka triangle. Zibamuda triangle. Ndio maana yani mfumo wa wachawi lazima watumie triangle. Mmoja kakaa kwenye DStv, mmoja kwenye maji, mmoja kakaa kwenye nyumba. Sasa sijajua mfumo wanaotaka kutumia mfumo gani wewe. Sawa ni triangle. Wataka kufanya nini? Eh? Yule mmoja anataka zuia labda kuna mechi ndani kule. Mechi itaharibika. Sasa labda kuna mawingu hamna. Eh? Na mwingine anakaa kwenye DStv anakaa kufanya nini huko? Eh? Ona nini wale? Aya, huyu kwenye maji huyu. Hao watakaloge maji hao. Ndio maana muda fulani nimekaa jikoni maji yanafunguliwa bila sababu. Wameharibia mambo ya mechi. Mpira tena kuangalia. TV inagoma kuwaka. Yaani vituko haviishi humu ndani yani. Yaani ukisema ufanye hicho unafanya hicho unakuharibia. Fanya kazi ni chat chat online. Niangalie hata online bado. Fanya hivi sasa. Eh? Unakuta umetulia una chat moja unaanza kukusumbua. Moja chat, ha, bado sina. Ah. Shit, baba nakununua bando. Nunua bando baadaye, angalia angalia hata video na mambo ya hapa na pale. Sasa nijipumzishe. Lala. Sasa lala kishauri neno la kibuda. Hapa hamna mchawi atanigusa. Ah, koma sasa. Ah, ya kujibusha. Ah. Toba mwenye koma sasa. Ah, jamaa. Tan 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 tan. Muda wa makuli, muda wa chai, breakfast. Mpate breakfast. Tan tan tan. Ready. Watu. Ndio tupate chai hapa. Kitu cha mtume. Kitu mchele, yani sio nahangaika. Mchele wa Mbeya. Majini ndio wanaangalia. Watu wenyewe na njaa. Niwasikie. Mnakuja kunibongea bongea. Maana mnaanza kutoza. Ana tutulii. Muda pengine mnataka tunywe chai wanakuja. Ah. Nani anafungulia maji tena huko? Antusile kidogo, vibwako vimeanza. Funge maji. Sasa nikute mtu ana nani? Hivyo hivyo. Maji ndani huko. Yaani hatupati hata muda wa kupumzika. Eh? Mtu ambaye afungulie maji. Na ikawa ile bomba lile nilifunga. Tukaona nimefungua. Na majini mengine hapati hata muda wa kupumzika. Nani amechukua msasi wangu? Yaani majini jamani, hata tuone ni huruma. Subiri ugali wangu kidogo niweke tu nile, mmechukua. Leo tena leo ubwabwa wangu. Ubwabwa wangu. Ubwabwa.
Chakula hiki wajua kupika weye?
Yaani najisi kama nipo kwenye raha za dunia. Kweli wanadamu wapata raha kweli nyie. Shenzi. Wajitahidi kupika chakula hichi. Kweli wanadamu wapata raha iliyoje nyie.
Sawa, wali wangu mtamu. Unakula yeye. Lakini sasa kama unakula hivyo, mbona unakula huko kipisi? Wewe wali unakula unaenda wapi? Maana unakula tu kiuno hapo. Eh. Mimi nimehangaika kupika wali. Nimesema nipate chai hata kidogo. Wewe unakula. Mimi hata siana ya maneno kwa chai yangu, baba je, tesa sisi.
Ona chai hiyo rangi nzuri. Washinda twanya damu sisi, watutesa yule queen. Ha. Ndo maana leo nimemwacha jini mwenzangu aje wapata razi ili hoje. Kweli wanadamu wapata raha nzuri nyie.
Unakula wali wangu kwa mapozi. Sasa basi niachie hata kidogo. Mimi haya umeacha chupa ya chai, chupa ya chai hamna kitu. Kuna cha stick labda nijisokonyoe. Nijisokonyoe hata kidogo, stick zenyewe ndo hizi. Umeshaelewa? Ah, nijisokonyoe yani. Eti. Ah, kwa tumekula wewe. Eh? Ah, sasa ndugu yangu mimi haya nimepika za hizi kidogo nipate siku ile lolo gari nimeweka pale nile mmechukua. Kapotea. Sasa kwa taarifa yako, ulikoenda na wali una sumu. Sasa nyinyi nengenekeni sana tu, wali una sumu. Ngoja. Unaniuma wali. Wali unaniuma. Ana nataka ninao hata sijala. Yaani hao majini hao ndani sasa kiboko chao saizi. Weka sumu. Weka sumu ya panya huko vivuka alafu kana walialia huko. Kikifa kimoja. Kwenye msiba ndio vikutane huko huko. Na kwenye msiba wao siji. Nyoko washenzi wakubwa. Ni nawe kwanza. Yeye au mawingi, kwa mawingi. Ana vibaya. Ah, kwa sasa jamani, wali umekula. Msosi umekula umeshiba. Haya, sasa unachokiwinda kwangu saizi ni nini? Eh? Naenda zangu nyumbani.